Na ule uchaguzi ambao mwananchi lazima achague kupitia kura. Hino ndio board ama hawa ndio watu ambao walikuwa wanafaa wasimamie na ndio watu ambao walikuwa wanafaa watangaze mshindi. Lakini huyu mwamba Ibrahim Traore pamoja na kikosi chake cha wale mamilitary pale Burkina Faso wameweza kusema kwamba hichi kikosi kiweze kuvunjwa, yani hichi kikosi cha tume huru ya uchaguzi ama tume ya uchaguzi ama tume ya taifa ya uchaguzi ndani ya Burkina Faso iweze kuvunjwa na isikuwemo tena. So kuna ino nchi ambayo inaitwa Burkina Faso, Burkina Faso ambapo inakuwa ruled ama kunaye yule ambaye ndio president wa Burkina Faso ambao ni Captain Ibrahim Traore, ambao sana sana kwa KG YouTube channel hapa tunamfahamu kuwa ni mwamba wa Afrika ambaye ametokezea kupendwa sana nchini Afrika ama bara zima la Afrika. Lakini sasa jana kunazo habari ambazo zilitokea kutoka Burkina Faso ambazo zimekuwa kama mshtuko fulani vile, ambapo watu wengi hawakuamini mara ya kwanza, lakini baada ya kuingia ndani na kufanya utafiti halisi ikaonyesha kwamba zile habari ni za ukweli na ni habari ambazo mpaka baadhi ya some of Africans ambao walikuwa wanamsupport ama Maafrika wengine ambao walikuwa wanampenda ujamaa wameanza kujiuliza maswali chungu nzima. Je, tunastahili kumsupport kwa kile kitu ambacho yeye pamoja na jeshi lake kuu pale ndani ya Burkina Faso, vile vitu ambavyo wamefanya migeuzo. Unajua kuna vitu vingi ambavyo wamegeuza ambavyo vingine ni vizuri, lakini vingine vimekuwa na maswali kadha wa kadha, ambapo ameonekana kambe kama anataka kukuwa dikteta fulani vile, ambapo some of the things, yani baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuvigeuza huyu Ibrahim Traore ni yale masuala mazima ya kumtoa yule ambaye ni Mfaransa ama yule mzungu kutoka Faransa ndani ya Burkina Faso. That was the main thing ambacho alikifanya ama kitu ambacho alikifanya ambacho Waafrika wengi sana walimsupport na kumsifia na kumwambia alifanya kitu cha maana. Kitu cha pili ni pale ambapo alitoa wazungu wote ama alitoa watu wote ambao walikuwa wanataka sana kuchimba ama kuchukua zile ambazo ni dhahabu ama kuchukua yale ambayo ni madini ndani ya Burkina Faso, na akawakataza na kuwamwambia kwamba yeye kama yeye mwenyewe atajitahidi na atashughulikia madini yote pale pale ambapo yatachimbuliwa na watu kutoka Burkina Faso na yatauzwa kutoka Burkina Faso kwenda nchi zingine, ili rasilimali zote ama ile faida zote ama mauzo yote ya zile fedha ambazo zitakuwa zimetoka zitarudi ndani ya Burkina Faso. Hivyo basi pia akasifiwa kwa sababu alikuwa ameonekana ametengeneza ajira kwa watu wa Burkina Faso. Na kitu kingine pia ambacho alisifiwa sana sana ni baada ya kwamba ule ujenzi wa barabara na madaraja ambao ulikuwa ufanyike ama ufanywe na baadhi ya watu kutoka nje ya nchi ya Burkina Faso, kama kutoka China. Kama tunavyojua nchi nyingi za Afrika ambao wanachukua watu kutoka China na kuwaleta kufanya hizi kazi ambazo ni za kama metallic work, lakini huyu jamaa aliweza kusema kwamba yeye anataka walimu tu kutoka China ili waje wawafundishe watu kutoka Burkina Faso, ili watu kutoka Burkina Faso wafanye zile kazi wenyewe hao wenyewe pasi kutegemea mtu yote kutoka nje, ili aweze kuelekea ama kuweka ajira ndani ya Burkina Faso. Kitu kingine ambacho pia alisifiwa baada ya kwamba amekikataa ni pale ambapo ile serikali ya Saudi Arabia iliweza kumwomba nafasi ili ijenge misikiti Burkina Faso nzima ama ijenge misikiti nchi nzima ya Burkina Faso, na kwa sababu alionekana kwamba yeye ni Muislamu, basi ilionekana kambe kama itakuwa rahisi kwake yeye sana kukubali lile swala. Lakini huyu jamaa, huyu mwamba kutoka Burkina Faso aliweza kukataa Ibrahim Traore na kusema kwamba nawapenda sana watoto wa Saudi Arabia, lakini kama kweli mnahitaji kusaidia nchi yangu, basi nawaomba muwajengee hawa watu factories ama mitambo ama makampuni ambayo yatawawezesha wafanye kazi ama wafanye masuala mengine tofauti tofauti ambayo yatawapa hela ama yatawapa vitu ambavyo vitawasaidia. Na vile vile pia akawaambia jengeni shule, kwa sababu shule ndio zina upungufu sana kuliko misikiti, na kuambia kwamba sisi tumetosheka, tuko na misikiti ambayo tunaswalia na baadhi ya misikiti haina watu mle ndani.
So hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo nimevikusanya kwa pamoja kwenye akili yangu nikuelezee, nikukumbushe ni vitu ambavyo huyu mwamba alivifanya na akapata sifa kochokocho. Sasa bana, kitu ambacho huyu mwamba ambapo aliingia mwaka wa 2022 mwezi wa Septemba, mwezi wa 9 huu alipoingia kwenye madaraka, kitu ambacho amekifanya ambacho kimeonekana kina swali kubwa sana ni pale ambapo amekataa ama amepinga lile shirika zima la Electrical Commission Board, ambapo kama Tanzania wanaita Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ama ukija Kenya utapata inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi nchini Kenya. Yani ile it's like a board ama nitasema ni kama department fulani vile ambayo inachaguliwa na serikali ama inawekwa na serikali, na baadaye vile vile wanalipwa na ushuru wa ndani ya nchi ile husika ili waweze kusimamia uchaguzi wa nchi ama waweze kuchagua uchaguzi kwenye nchi ambapo watakuwa wanachagua rais, wanachagua mbunge, wanachagua gavana, ule uchaguzi ambao mwananchi lazima achague kupitia kura. Hino ndio board ama hawa ndio watu ambao walikuwa wanafaa wasimamie na ndio watu ambao walikuwa wanafaa watangaze mshindi. Lakini huyu mwamba Ibrahim Traore pamoja na kikosi chake cha wale mamilitary pale Burkina Faso wameweza kusema kwamba hichi kikosi kiweze kuvunjwa, yani hichi kikosi cha tume huru ya uchaguzi ama tume ya uchaguzi ama tume ya taifa ya uchaguzi ndani ya Burkina Faso iweze kuvunjwa na isikuwemo tena, kwa sababu inatumia fedha nyingi sana ama wanapoteza pesa nyingi sana kama nchi kuwalipa ama kama nchi kushughulikia changamoto zote ambazo inapitia ile tume, of which imeonekana kambe kama ni swala la dictatorship in a way that sahino ndani ya Burkina Faso kuna ule uhuru ambao tulikuwa tunasema ni uhuru wa kuzungumza, yani freedom of speech ambayo wamekosa kama wana Burkina Faso. In a way that chochote ambacho kitaongelelewa na Ibrahim Traore ama kikosi cha Ibrahim Traore ambao ndio wanaongoza nchi sahihi ambayo inaongozwa na jeshi, tutasema mwananchi kama wa kawaida anakosa uhuru wa kupinga ama anakosa uhuru wa kusema kwamba hichi ni sahihi ama hichi sio sahihi. Nikukumbushe tu ya kwamba Burkina Faso ilikuwa inafaa kuenda kwa uchaguzi mwaka jana, mwaka 2024, lakini kwa sababu Mwamba pamoja na kikosi chake cha military walikuja wakasema kwamba hatutaenda uchaguzi mpaka mwaka wa 2029 ndio ambapo tutaunga watu kadha ambao watasimamia hilo uchaguzi endapo itafika ule wakati husika. Lakini kwa sababu sahihi hatujaona umuhimu wote wa kuwa na hino board ama ya kuwa na hichi kikosi kizima cha tume huru wa uchaguzi. Kwa hivyo kumaanisha kuanzia sahihi tujue kwamba Ibrahim Traore ataweza kurule ama endapo atakuwa mzima insha Allah, Mwenyezi Mungu akimpa uzima na uhai, basi ataweza kuhudumia ama ataweza kuwa kiongozi wa kwanza bara la Afrika kurule ama kuongoza nchi yake kwa miaka 7 kwa kufuatana bila kuenda kwa uchaguzi wowote katikati. Of which imeonekana kambe kama sio sahihi na imepingwa kwa vikali na baadhi ya viongozi wa nchi tofauti zingine ambao wanataka Burkina Faso irudi kwenye mfumo wake ule ambao ni wa kawaida wa kidemokrasia, ambao watu wataenda kwenye debe ili wachague ile kiongozi wao ambao wanamtaka. Na hivyo basi hata baada ya miaka 7 hino ambayo imewekwa, vile vile bado Ibrahim Traore inasemekana ana kosi ya kwamba pia yeye vile vile atakuwa kwenye ule uchaguzi ambao atakuwa kwenye debe kuitisha ama kutaka uungwaji mkono na wana Burkina Faso waweze kumchagua kwa mara ingine ya pili, ambapo ndio ataenda ama ndio ataanza miaka 5 akiendelea. So ladies and gentlemen, that was a very important news ambayo nilikuwa nataka kuambia, ama it acted like it's like a breaking news because watu wengi hawakutarajia ya kwamba Ibrahim Traore anaweza fika kipindi na kukataa kutoka kwenye kile kiti ili aongeze miaka mingine ziada ndio ili watu waende kupiga kura, kwa sababu nitakukumbusha kwamba Burkina Faso ilipaswa kuenda kupiga kura mwaka jana, mwaka 2024, lakini haikuwezekana, na Mwamba amesema hata huno mwaka hautawezekana na mwaka ujao pia hatoki, haitawezekana mpaka pale ambapo itafika mwaka wa 2029 ndio Ruhusu watu waweze kuenda kwenye debe ili kupigia kura yule kiongozi ambao hao wanamtaka. So limekuwa swala tete, limekuwa swala ambalo haliwezekani ama limekuwa swala ambalo watu wamelichukulia tofauti. Nataka nione comment yako hapo chini. Je, unakubaliana na lile shirika zima ama unakubaliana na kile kikosi kizima cha Ibrahim Traore ambacho ni cha wale wanajeshi ambao wanaongoza ile nchi ya Burkina Faso? Je, unakubaliana na hao ya kwamba wanastahili kutoa hili shirika ambalo ni la tume huru ya uchaguzi wa taifa liweze kutolewa pale kwenye ile nchi na kubaki bila tume ya uchaguzi wa taifa mpaka pale mwaka wa 2029 utakapowadia, ndo waweze kuchagua watu husika ambao watakuwa wanashughulikia masuala mazima ya kumchagua ama ya kusimamia uchaguzi wa atakayekuwa rais mwingine baada ya Ibrahim Traore, ama Ibrahim Traore kama amefanya vitu ambavyo ni vizuri kulingana na wananchi wa Burkina Faso waweze kumregesha kwenye uongozi. Nafasi ya comment section yako, naomba majibu yako uniambie. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time. Bye bye.